Ngai!
Yambe ĩringe CX ĩyo ya November.
Hata madikamĩgũthe. Ndio hiyo Alto. Ona Suzuki inaenda milioni. Ngai!
Ĩyo ya Sanio.
Na basi.
Rĩu arĩa me mbathi igũrũ marauga atĩa?
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, let me start by saying this, that right now, one of the tragic things that we have in this country is this issue of rain. And I think over 30 people have lost their, I think it's more than 30 people have lost their lives. In Nairobi, the record is saying that 10 people, but I know they are more than that. Kuna watu wengi sana ambao wamepoteza maisha yao kuanzia jana mpaka leo kutokana na mafuriko. And I was asking this question that oh, Sakaja amesema kwamba lazima iwaka anaweka cabros Nairobi town and all that in the city. So cabros, badala ya kuweka, but instead of putting cabros, mbona angeamua tu na aeke drainage? Because good drainage, hata kama umeweka cabros, hata kama hujaweka cabros, but at least there's good drainage, people can survive. But cabros mzuri with poor drainage, people cannot survive. And that is why people have lost their lives. Watu wamepoteza biashara zao. Watu wengi sana hawajafungua biashara because of such things. Utakanyaga wapi? Watu wengi sasa hivi wanalia, magari, gari zao zimeharibika, gari zimesombwa na maji. Watu wengi sana wanalia, manyumba za watu zimesombwa, biashara za watu zimesombwa. Na but our governor, kitu ambacho governor wetu anajua kufanya ni kuimba, jinsi ambavyo anaimba hapa.
Cheki. Kwani nami naishi kwa hali gani? Juu mara ni kanisani na mara sipatikani, nataka nibaki ndani ya neema niwe.
Now, I would like to say this, that this is the point, or this is the moment that Kenyans really needed the president at least to say something. I know watu watasema kwamba, oh, you know, we cannot prevent nature. You cannot blame the president because of rain. You cannot blame Sakaja because of rain. You cannot blame God because of rain. But hata kama you can't blame them, at least they can say something. Unajua kuna jambo ambalo unaweza ukasema kama kiongozi, na wale watu ambao unaongoza angalau wanaweza kuwa na moyo, like they can at least relax because at least you said something, you see. So at this point unakuja unapata kwamba there is nothing that the president right now ameenda Arusha, ameenda Tanzania, the 25th meeting summit, and since yesterday hajasema chochote. Watu wamekufa. Na what I know is that watu watazi, kwa sababu ile ya jana, I think ile ya jana ilikuwa kionjo. Tuseme kunyeshe leo, what do you think is going to happen? Suppose it rains today, and most probably from the look of things, I know and I'm seeing a lot of, bado kunaenda kunyesha. What if it rains? You see, some of the things that are happening and the president and the government is trying to do, or the government is trying to show us, is like the government is trying to show us the middle finger. You know, at the end of the day, we are the government. You know, there is nothing that you can do. You know, you cannot prevent us from doing what you want to do. You cannot bring us, like, it literally, they're trying to tell us that we are the leaders. You understand? Another thing that I would like to talk about is this. As a president or as a leader of a nation, there is a way people expect you to express yourself, mostly when it comes to matters of grief. Wewe kama kiongozi ukifika pale ambapo watu wanalia, watu wanaomboleza, kuna vitu ambavyo haupaswi kuvifanya. Acha watu wengine wavifanye, lakini wewe usivifanye. Jambo la kwanza, William Ruto jana wakati ambapo Ng'eno alikuwa anazikwa, William Ruto was spotted laughing at the burial.
Nitaomba pia Housing, Urban Planning and Public Works, tafadhali, committee ya housing, wale walio Waliopata ua. Nitaomba pia Housing, Urban Planning.
Na imagine huyo kiongozi ameonekana anacheka kwa matanga. Sasa unashindwa, kiongozi utachekaje kwa matanga? Matanga pale ambapo watu wanatarajiwa kuhuzunika, wewe unacheka, unacheka nini? Okay, tuambie wewe unacheka nini? Unacheka kwa sababu amekufa? Okay, I know once somebody dies, people normally say, people can say that, oh, umejua sasa mtu ashakufa, mnapenda kuangalia vitu vidogo vidogo. Somebody is dead, yes. What is the mood? What is the mood? Eh? What is the mood around that place? What is the mood? That is the question. What is exactly the mood in that place? Unapaswa kucheka? Unapaswa kulia? Ama hata kama unahisia kwamba unaweza cheka, why can't you prevent yourself from laughing? These are small small things that these our leaders sometimes wanajaribu, sisi wenyewe tunajaribu kuongea, alafu wanasema kwamba oh, mara nyinyi watu, mara sijui mko na mambo mengi. Hatuna mambo mengi. Because as a leader, there is a way you are expected to express yourself. Kunanyesha sasa hivi, by the way. Right now it's raining. It's 3. Let me just say it's, let's say it's 4. Because hii video inaenda kuingia 4. So it's 4. It's raining. Jana kumenyesha. Kunanyesha, kumenyesha jana, kumenyesha leo. And I know, one thing I know is that venye kulianza jana, kutaenda mpaka leo, hatujui kutaenda mpaka lini.
This is from U3 now to U1, U2. This is the malaria drain. This is the entrance to U1, U2. And as you can see, the underpass iko sawa. The underpass is clear. Vipi? Hii yetu pekee ndio ina work leo. Mimi ni wa huko. Civil One. Mimi ni wa huku, mimi ni wa huku. Mimi si mgeni. Wa mtoni mchana. So this is U2, U1. All of it is clear. So until the other end.
Wewe tokeni, ona. Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Oh, Mungu wangu. Mungu wangu. Mwenye ako namba 99 anaweza piga. Tuko Kirinyaga Road, people are stranded. One of the matatu has turned. Imeturn na imeturn na watu like 33 people inside, ndo ile. Unaweza iona ndo ile. Let me zoom it for you. Imeoverturn. Imeoverturn. And we are saying Sakaja one term.
One term.
Hiyo imeoverturn. Imeoverturn na watu ndani. Hiyo ni ya Kariobangi. Imeoverturn. Pia hii ni wengine pia wako hapa. They need help. They are just looking helplessly. Nobody to help them. Hao wanaomba. Hao wanaomba. We have no choice but just to look. Just to look. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Eh? Hizo Kuja. Mungu wangu, zimebebwa. Hey, you can see them floating, zimebebwa na maji surely. Seeing live, guys. Guys, ndio zimebebwa zote. So everything has been demolished by the water. It's now a river, guys, not even a road. We call this as a decider. Yeah? Nani? Nadhani. Oh, hizi zimebebwa ndo hizo, you can see them carrying with people. Kujua watu wakapo. Eh, ile ina overturn, you can see it. Ina overturn ndo ile inabebwa inaenda na maji. You can see it. That's a Toyota Vitz. It was parked there early in the morning. Now maji imeibeba. Ndio hiyo imekwama hapo. Guys, mnisaidie quad number, niende wapi? Nitaka quad number. Tap tap share the live, follow. Tap share the live, follow. Ni follow guys. Ni follow guys. We chunga mabati. Vuta kwanza. Ndio hiyo gari inaenda majamaa. Msaidie kwanza hapo kuweka namba. Na gari ndio ile imebebwa, the car is moving. Imeenda. I'm sorry guys. I had nothing to do. I had nothing to do but just watch it moving. I have nothing to do. Those here people wanaangalia venye watu wako stranded. Tag anybody you can tag until you find help. Hawa watu wanataka help. Yeah, are among stranded people. Ile nayo ilisha turn. People are just waiting their fate and they are now gone. Those who are inside, we don't know how many, but we just waiting for it. Mnisaidie kupin number. Huku ni Kirinyaga Road. Huku ni Kirinyaga Road. Well known.
Eh, na hakuna chochote ambacho serikali imenyamaza, hakuna chochote ambacho serikali inafanya, hakuna chochote ambacho serikali inasema, mambo yapo tu. Kwao kila kitu iko sawa. But I'm still having a problem with the issue of the drainage in this our country. Drainage is the biggest issue that we have. The biggest problem and the biggest issue that we have right now is drainage. Poor drainage. Poor drainage. Poor drainage is very much dangerous. I really don't know what you think. I would like to give you a chance at the comment section to literally tell me what you think at the comment section. But please don't forget to click the subscribe button. You can as well like and also tell me where you are affected. Hii mvua imekuaffect na wapi? Hii imekuaffect ukiwa wapi? You understand? And all shall be well. Let's meet in the next video if it is possible. I've been your host, Boniface Owino. Bingo.